Naitwa Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa, Millionaire Mentor. Ni kiongozi mkubwa sana au top leader kwenye kampuni kubwa sana ya BF Suma. Karibu nikupe uzoefu wa kimilionea, nikupitishe hatua kwa hatua ili uweze kuona project kubwa sana ya biashara ambayo inaweza kubadili maisha yako. Inawezekana uko hapa unaniangalia, wewe una ndoto za kumiliki magari, nyumba za kifahari au kusafiri duniani na haujui unafanyaje. Inawezekana uko hapa unaniangalia, wewe ni mwajiriwa na haujui unaongezaje 500,000 ya ziada kwenye kipato chako, au wewe ni mwanafunzi ambaye haujui ukigraduate unafanya biashara gani. Labda wewe ni mwajiriwa pia ambaye ulishajaribu kufanya sana biashara ambazo mwisho wa siku ukaishiwa kuibiwa kwa sababu hauna muda mzuri wa usimamizi. Au wewe uko hapa una mtaji mdogo sana alafu hujui ufanye biashara gani, au unaingiza hela ndio, lakini hauna muda na familia yako, yani hauna uhuru wa kiuchumi. Karibu sana katika video hii hapa ili uweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukatatua changamoto zako na kuweza kutimiza ndoto zako. Nilianza biashara hii kubwa sana ya BF Suma baada ya kupewa fursa hii na rafiki yangu mpendwa sana, na kitu pekee ambacho kilinifanya au kunihamasisha kuweza kuanza biashara hii ni baada ya kuona vijana wadogo sana ambao hawana mitaji mikubwa, hawana elimu kubwa, hawajui Kiingereza na wala hawana uzoefu wa network marketing wanaweza kumudu maisha yao ya kila siku kupitia biashara ya BF Suma. Unajua, nina uzoefu wa network marketing kwa muda wa miaka 5 kabla sijaanza biashara ya BF Suma. Na moja ya changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kwamba nilikuwa siwezi kumudu maisha yangu ya kila siku. Nilikuwa siwezi kuwa na nauli, natembea kwa mguu, nilikuwa siwezi kupanga, sina kodi, nilikuwa sina nguo nzuri za kuvaa. Ilinipa changamoto sana. Nilisoma kitabu cha Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, ambacho kilinishawishi kwamba ninaweza kuwa milionea kupitia network marketing. Na mimi kama walivyo watu wengine wengi sana nikaamini. Unajua kuna watu wengi sana ambao wamesikia habari za network marketing na wanajiunga na wao wanaangukia pua kama mimi. Au inawezekana hapo ulipo wewe ulishawahi kufanya biashara ya network marketing ukaangukia pua, au ndugu yako na mfahamu aliangukia pua. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui namna ya kuchagua kampuni sahihi ya network marketing ya kufanya nayo kazi. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Kwa nilihangaika sana miaka 5, lakini baada ya kujiunga na BF Suma mambo yangu yalibadilika kabisa moja kwa moja. Nimeweza kujiingizia kipato kikubwa na endelevu kupitia BF Suma. Nimeweza kushinda safari ya kimataifa na BF Suma. Nimeenda Hong Kong, nimeenda Thailand, nimeenda Dubai, nimeenda South Africa kupitia BF Suma, nimeenjoy sana. Lakini pia nimeweza kumiliki gari yangu ya kwanza ya kifahari na BF Suma. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni baada ya mimi kuweza kuwasaidia watu wengine kuweza kushinda safari na magari ya kifahari. Mabinti wadogo na vijana wadogo kabisa nimeweza kuwasaidia na kuwashika mkono, wameweza kushinda safari na magari mazuri ya BF Suma. Kama unanisikiliza hapa vizuri, mimi nilijifunza kwa nini nichague kampuni sahihi ya network marketing. Kuna sifa gani ambazo zinafanya biashara fulani ya network marketing iwe biashara nzuri ya kufanya nayo kazi. Kwa wala usiwe na wasiwasi, nitakupitisha niweze kukujuza hapa uweze kuona kuna sifa zipi ambazo zinakufanya wewe uone BF Suma ni kampuni nzuri ya network marketing kufanya nayo kazi kuliko makampuni mengine. Zifuatazo ni sababu 5 za kwa nini biashara ya BF Suma ni kampuni nzuri kuliko biashara nyingine za network marketing. Sikia nikwambie kitu kimoja. Afrika imekuwa ni muhanga na imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye tasnia ya network marketing, kwa sababu yanakuja makampuni mengi na watu wengi wanafanya bila kutimiza matarajio yao. Sasa sikandamizi kampuni nyingine chini, lakini hapa na kufungua akili yako ili uweze kuona kuna sababu gani ambazo zitafanya kampuni fulani iwe nzuri ya kufanya nayo kazi. Na hapa napenda kufikiria kama mjasiriamali. Hebu assume kwamba Mo Dewji au Bakhresa amekuita kwenye board meeting ili uweze kuangalia fursa ya biashara, uweze kuangalia kama unaweza kuifanya au la. Si utakuwa serious? Si utafikiria kama mjasiriamali? Na hapo ulipo na kuomba usifikirie kama mwajiriwa, fikiria kama mjasiriamali, kama milionea. Sababu ya kwanza, BF Suma ina bidhaa za lazima, sio bidhaa za anasa. Jamani, makampuni mengi yanatoka Marekani au Asia yanakuja na bidhaa ambazo haziendani na Mwafrika. Kwa mfano, kampuni inakuja na saa ya mkononi au na travel package, safari ya kwenda kimataifa huko ambayo inabidi mtu alipie milioni 3 au 5.
Kuna watu wangapi ambao wanaweza kumudu? Na ndio maana kuna watu wengi sana ambao wanajiunga na kuilaumu network marketing kwa sababu wamejiunga na makampuni ambayo bidhaa zake sio za lazima. Lakini Bf Suma imeandaa bidhaa ambazo zinaendana na Mwafrika na soko la Afrika kiasi kwamba watu wanaweza kuziuza kirahisi kama wanabidii. Sababu ya pili ni kwamba Bf Suma imeanzia usambazaji wa bidhaa zake Afrika. Hiyo maana yake nini? Hata mtu wa kwanza kujiunga na biashara ya network marketing ya Bf Suma ni Mwafrika kabisa. Hiyo imetoa nafasi ya kuwahi kwa Waafrika. Unajua makampuni mengi sana ya network marketing yamekuwa yanakuja Afrika kama soko la ziada, yanakuwa hayapo committed, na ndio maana yakipata changamoto kidogo yanaondoka. Lakini Bf Suma imesema kwamba Afrika ndiyo soko mama, kiasi kwamba inakupa wewe nafasi ya kuanza mapema, nafasi ya kuwahi. Ipo siku Bf Suma itaamua kwamba tunakwenda kujenga biashara Marekani au Asia. Kwa wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanakwenda kusambaza biashara hiyo. Inakuwa ni kinyume na makampuni mengine ambayo wale wa Marekani au wa Asia wanakuja kutuletea sisi biashara. Sababu nyingine ni kwamba kampuni ya Bf Suma mtaji wake wa kuanza ni mdogo sana, kiasi kwamba hata mwanafunzi au mtu ambaye hana ushawishi mkubwa anaweza akaanza biashara hii ya Bf Suma. Makampuni mengi ya network marketing yamekuwa yanakuja Afrika na mitaji ambayo inapasua kichwa, mtaji wa milioni 1, 2 hadi 3, kiasi kwamba mtu inabidi labda akope benki au auze biashara yake, auze viwanja ili aweze kuanza biashara, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Lakini biashara ya Bf Suma, hata mwanafunzi wa shule ya sekondari au wa chuo anaweza akaanza hii biashara kwa mtaji mdogo bila maumivu kabisa. Sababu nyingine ni nini? Bonus. Commission ya mwisho wa mwezi au bonus ni rahisi kuipata Bf Suma. Hauna haja ya kuwa na timu kubwa sana. Ndio maana Bf Suma imeweka mfumo ambao hata kama uko peke yako, haujaunganisha hata mtu mmoja, inawezekana ukapata bonus au malipo ya mwisho wa mwezi. Lakini tuzo za Bf Suma ni sababu ya tano. Tuzo zake ni rahisi kuzipata kwa mtu ambaye ana bidii, hata kama hana uzoefu mkubwa na network marketing. Huyo mtu anaweza akashinda safari au gari au nyumba kirahisi tu bila shida yoyote ile. Kama nilivyokuambia, bidhaa za Bf Suma ni bidhaa za lazima kabisa, kwa sababu mwanzilishi au founder wa Bf Suma Mr. Chan aliamua kuwekeza kwenye tasnia ya afya ambayo inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Nikujuza kitu kimoja. Hivi unafahamu kwamba kati ya watu 100 wanaokufa duniani, watu 74 ni magonjwa yasiyoambukiza? Hivi unafahamu magonjwa yasiyoambukiza wewe? Hivi unafahamu kwamba zaidi ya asilimia 86 au zaidi ya robo tatu ya hivyo vifo vinatokea Afrika na kwenye nchi ambazo zinaendelea? Kwa Bf Suma ikaamua kwenda kutengeneza virutubisho lishe na bidhaa nzuri za asili ambazo zinasaidia kwenda kufanya seli za mwili zifanye kazi kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza ni matokeo ya uchakavu wa seli za mwili. Kumbuka siku hizi kumekuwa na changamoto nyingi sana kama vile pressure, sukari, tezi dume, kansa. Yote hayo ni magonjwa yasiyoambukiza. Na wanasema kwamba kati ya watu wanne kuna mtu mmoja ana pressure ya kupanda. Ukiangalia watu 9 kuna mtu mmoja ana kisukari. Madhara ya kisukari yanaharibu figo. Kumbuka Profesa Janabi ambaye alikuwa mkurugenzi wa taasisi ya moyo pale Jakaya alisema kwamba mshipa wa kwenye moyo ukiziba, kwenda kuufanyia tu uchunguzi milioni 2, kwenda kuufanyia upasuaji ni milioni 6, jumla milioni 8. Ndio maana Bf Suma ikaandaa bidhaa nzuri kabisa ambazo zinasaidia kwenda kufanya seli za mwili zifanye kazi kama Mungu alivyokusudia. Na nikwambie kitu kimoja kwamba siku hizi maisha tunayoishi, watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya afya njema. Ulaji ni mbovu, wanga kwa sana, mafuta mabaya, chipsi. Wakati mwingine tunakunywa maziwa ya ng'ombe ambayo ng'ombe amechomwa sindano lakini hakuvumiliwa mpaka ule wakati uishe, tunakunywa. Mboga mboga nyingi zina sumu, zina kemikali. Ndio maana kansa inazidi kushuti. Na Bf Suma ina bidhaa nzuri sana za asili ambazo zimethibitishwa na mamlaka ya kitaifa na kimataifa ambazo zinasaidia kuweza kurekebisha uchakavu wa seli za mwili. Kuna bidhaa kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili. Hizo bidhaa zinasaidia mtu ambaye anaugua mara kwa mara, mtu ambaye akiugua haponi, mtu ambaye mwili wake unatengeneza kansa kirahisi, mtu mwenye vimbe. Unajua kuna watu wengi ambao wakiugua hawaponi kirahisi, akifanyiwa upasuaji haponi kirahisi. Kwa Bf Suma ina bidhaa kama vile Pure and Broken, Yunzi. Hizo ni bidhaa ambazo zinasaidia kufanya kinga ya mwili iweze kuwa imara. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya viungo na mifupa, bidhaa ambazo zinaongeza uteute.
Kumbuka kuna watu wengi ambao wanatumia mamilioni ya pesa kwenda India kwa ajili ya kufanya upasuaji wa viungo, lakini BF Suma ina bidhaa nzuri kabisa ambazo zinasaidia kwenda kuongeza uteute na kufanya afya yako ya viungo kuwa imara. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula. Wale watu ambao wanakaa wiki bila kujisaidia, wanapata mpaka bawasiri, vidonda vya tumbo. Jamani, kuna bidhaa nzuri ambazo zinafanya mmeng'enyo wako wa chakula uwe vizuri na kuondoa hiyo bawasiri bila upasuaji kabisa. Lakini kuna bidhaa nyingine ambazo zinasaidia mfumo wa damu. Jamani, kumbuka ukiangalia vifo vya ghafla zaidi ya 50% ni stroke, ni kiharusi. Na kuna bidhaa nzuri ambazo zinasaidia kwenda kufanya mfumo wa damu ufanye kazi vizuri na kuzuia kupata stroke au heart attack au mshtuko wa moyo. Kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya wanaume, wale wanaume ambao wana tezi dume au hawana heshima ya ndani. Kuna bidhaa nzuri za asili ambazo hazina kemikali kabisa zinazofanya mwanaume awe na heshima ndani na apone tezi dume bila upasuaji kabisa. Lakini kuna bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Kumbuka kansa inakuja kwa sababu ya accumulation au mrundikano wa sumu nyingi mwilini. Lakini kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya wanawake, wanawake wengi ambao hawapati hedhi zao, hawaoni hedhi zao, wanakosa mpaka watoto. Wanawake ambao wana shida za harufu, miwasho na uchafu sehemu za siri. Kuna bidhaa nzuri za asili ambazo zinasaidia kurejesha afya ya uzazi ya mwanamke. Na kuna bidhaa nyingine nzuri kwa ajili ya kuzuia uchakavu wa seli za mwili. Maana ni kwamba wale watu ambao wanazeeka haraka haraka, wanawake ambao unashangaa wanakuwa na mikunjo, kuna bidhaa nzuri sana za asili ambazo wakizitumia kama vile Femenergy, Youtheva, ni bidhaa nzuri ambazo zinafanya mwanamke aweze kuwa na ngozi imara kutokea nje hadi ndani. Lakini kuna bidhaa kwa ajili ya uzito, watu ambao wana vitambi, watu ambao wana uzito kupindukia, bidhaa nzuri sana za uzito zinawasaidia. Na BF Suma iliamua kufanya usambazaji wa hizo bidhaa kupitia mfumo bora wa network marketing. Inawezekana unajiuliza hapo kwamba mfumo wa network marketing ni nini? Ni kutofautishia ili uweze kujua kwamba mfumo wa kawaida ni upi na mfumo wa network marketing ni upi. Katika mfumo wa kawaida ni kwamba unavyoona hii ni bidhaa labda ya maji, ikiwa kiwandani, inapokwenda kwa wakala mkubwa gharama yake inakuwa sio ile ile. Kama ilikuwa ni 200 inakuwa 300. Ikienda kwa duka la jumla inaongezeka inakuwa 400. Ikienda kwa duka la rejareja ili mtumiaji aipate inaongezeka pia. Kwa mtumiaji anapata bidhaa ambayo ni mjumuisho wa pesa za mawakala zote, za faida za mawakala. Kwa hapa kwenye mfumo huu hapa, mtu ambaye haingizi pesa peke yake ni mtumiaji. Lakini mfumo huu hapa wa kawaida wa usambazaji unawatumia wasanii maarufu, vyombo vya habari, TV, redio, magazeti, mabango, mabalozi kuweza kutangaza hizo bidhaa na wanalipwa hela nyingi sana. Kumbuka zaidi ya asilimia nusu ya faida ya Coca-Cola huwa inarudi kwenye matangazo. Kwa mfumo huu hapa unawalipa watangazaji. Lakini network marketing imewaondoa mawakala wote, imeondoa wale wanaotangaza wote, watu maarufu na wasanii na redio na TV na mabango, imekubakiza wewe na kiwanda. Ile hela ambayo wangelipwa wale wa mawakala au wangelipwa wale wasanii na watu maarufu, unalipwa wewe kwa kuwashirikisha watu wengine fursa na bidhaa za hiyo kampuni au bidhaa za BF Suma. Kumbuka jamani, mtangazaji mkubwa ni mtu ambaye ni mtumiaji, kwa sababu hao wasanii inawezekana kabisa hawajawahi hata kutumia bidhaa yoyote ile ambayo wanaitangaza. Na network marketing ni mfumo ambao watu wengi wameufanya tangia wakiwa wadogo. Hemu assume hapo ulipo, kama wewe ni mwanamke, hakuna siku ambayo uliwahi kusuka halafu wenzako wakakuona. Baada ya wenzako kukuona wakapenda msuko wako, wakaenda kusuka wenyewe saluni. Baada ya kwenda kusuka, pia na wao wana network ya marafiki zao, nao wakaonwa pia. Kwa wewe bila kujua umetengeneza chain ya watu wengi ambao wanapata sehemu fulani huduma lakini haujalipwa. Kwa kwenye network marketing ukifanya hivyo unalipwa, kwa sababu kuna mfumo maalum ambao unakutambua wewe. Network marketing inakupa ruhusa kuweza kushare fursa ya biashara na mtu mwingine. Hiyo nitakueleza mbele kidogo. Lakini kuambia kitu kimoja kwamba mabilionea kama vile Warren Buffett anasema kwamba network marketing is the best investment he has ever made, kwamba ni moja kati ya uwekezaji mzuri ambao umemlipa sana. Lakini pia Donald Trump ambaye ni bilionea anasema ya kwamba kama akifilisika tena atachagua network marketing. Huyo ni bilionea. Lakini Sir Richard Branson anasema kwamba yeye ni muumini mkubwa wa network marketing. Hao ni mabilionea wakubwa sana ambao wana recommend au wanashauri au wanaisifia network marketing. Na kumbuka network marketing saizi thamani yake ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 250. Na commission au bonus ambazo zinalipwa kwa mwaka ni sawasawa na dola bilioni 47.
Hiyo inafanya thamani ya network marketing kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko tasnia ya movie au mpira. Kwa hiyo kuna watu ambao tunafanya network marketing tunaingiza hela nyingi kuliko wachezaji wa mpira. Tuangalie namna ambavyo unaweza ukapata pesa nyingi sana na BF Suma. Kuna njia tano za malipo na BF Suma. Njia ya kwanza ni mauzo ya rejareja. Hapo unapata faida kuanzia 50% hadi 100% ya bidhaa ambazo unaziuza. Maanake ni kwamba bidhaa za BF Suma unazipata kwa bei ya mwanachama na wewe utaziuza kwa bei ya rejareja. Kwa mfano, Femicare ambayo inasaidia kuweza kuondoa harufu, uchafu na miwasho kwa mwanamke inauzwa shilingi 26,400. Hiyo ni bei ya mwanachama. Ukiuza unauza shilingi 50,000, unapata faida ya zaidi ya shilingi 24,000. Emo Shum, dada mzuri ambaye ana smartphone nzuri iPhone, anasumbuliwa na harufu na uchafu na miwasho sehemu za siri. Je, anashindwa kununua Femicare kweli? Ananunua jamani. Na ndio maana faida za rejareja zimewafanya watu wengine waishi maisha mazuri kabisa kupitia BF Suma. Na Jim Rohn anasema kwamba profit is better than wages, yani faida ni nzuri kuliko ujira. Njia nyingine ya malipo jamani ni bonus, tunaita bonus ya mauzo yako na mauzo ya timu yako. Hii inakwenda kuanzia 5% hadi 28%. Hapa ni pale ambapo unashirikisha watu wengine fursa ya biashara, nao wakifanya unapata bonus kuanzia 5% hadi 28% ya mauzo yako mwenyewe na mauzo ya ile timu yako. Jamani, hii concept ya kuwashirikisha watu wengine fursa ya biashara, M-Pesa inafanya, Tigo Pesa hadi benki zina mawakala ambao wanasambaza zile huduma zao. Na wale mawakala bahati mbaya ni kwamba hawana uwezo wa kuwashirikisha mawakala wengine fursa zao za biashara. BF Suma inapokupa uwezo wa kushare fursa ya biashara, maana ni kwamba imekupa nguvu ya usambazaji kwa watu wengine, kiasi kwamba wale watu ni team, kila wakifanya unalipwa, haijalishi wako sehemu yoyote ile hapa nchini. Na ndio maana BF Suma tunasema kwamba inazalisha kipato endelevu, kwa sababu unapata pesa ambayo haitegemei nguvu zako mwenyewe binafsi. Njia nyingine ni sponsoring bonus, ambayo ni bonus inakwenda mpaka 6.5%, bonus ya udhamini, ambayo hii bonus unaipata pale ambapo unamsaidia mtu ambaye umemuunganisha moja kwa moja, wewe moja kwa moja kuweza kufikia level za uongozi. Lakini kuna global bonus ambayo inakwenda mpaka 3%. Hii bonus ni pale ambapo BF Suma ina share sehemu ya faida yake na wewe pale ambapo unafika level ya Jacaranda Platinum Member au Senior Diamond Leader. Jamani, hizo ni njia tano za malipo. Tuangalie tuzo. Kuna tuzo za aina tatu. Kuna tuzo ya safari ya kimataifa, gari la kifahari na nyumba ya BF Suma. Jamani, hizo ni tuzo ambazo ukifikia vigezo unapata gari au safari au nyumba, na kuna watu wengi ambao tumeshawasaidia kuweza kushinda safari na magari, nikiwemo na mimi. Namna ya kuweza kuanza biashara hii ya BF Suma. Kuna vifurushi vya aina tano. Cha kwanza 481,000, cha pili 381,000, cha tatu 281,000, cha nne 181,000 na cha tano 151,000. Katika vifurushi vyote 81,000 huwa ni hela ya usajili pamoja na vifaa kama vile sampuli za bidhaa za bure, vitabu na vifaa vya kufanyia biashara. Hela inayobakia yote huwa ni ya bidhaa kwa bei ya mwanachama. Kwa unapata wanachama na bidhaa za kuanzia ambazo unaweza ukashare na watu wako. Kwa hiyo kama wewe umealikwa hapa leo kwenye hii video, unaweza ukachagua kifurushi kimojawapo cha kuweza kuanza hii biashara. Level nzuri zaidi kwenye BF Suma ni Jacaranda Platinum Member, ambapo hii level unakuwa una potential earning au uwezo wa kuingiza kuanzia milioni 5, 10 na kuendelea. Lakini pia kila mwaka unapewa bima ya BF Suma, unapata safari za nje na ndani ya nchi, lakini pia utasherekewa birthday yako wewe, na kila mwaka kuna dinner au chakula cha jioni kwenye hoteli ambayo ni 5 star hotel. Vision yetu au maono yetu ni kuweza kuwa impact na kuwasaidia watu bilioni 1 kufikiria kama mamilionea, kuwa mamilionea, lakini pia kuwa na uhuru wa kiuchumi na kuwa na afya njema. Inawezekana kuwa ni mmoja wao, lakini lengo letu pia kwa kuanzia ni kutengeneza mamilionea 1000 ambao wanaweza kuingiza kuanzia milioni 24 au dola 10,000 na kuendelea. Karibu sana, ungane nasi, usichelewe wala kuweka visingizio. Karibu sana.